Haya.
Unga.
Eh?
Anasema unga imepanda.
Haya.
Bei ya unga.
Ndio. Walisema hadi sasa gharama ya maisha itapunguka. Imepunguka. Bei ya mafuta taa imerudi chini. Bei ya unga je? Simepanda zaidi. Sio? Sasa wao siku hizi kazi yao ni kuja kusema, wanakuja kwa mkutano, ati kwanza wanakuja kuzindua mradi ya maendeleo, ati kufungua barabara. Hiyo sasa imekuwa ni mtindo, fungua barabara. Sasa hiyo kandarasi inaletwa, trakta ndio hizo, wanakuja trakta ndrrrr. Wakitoka namna hii, trakta narudi kwa store. Sababu gani? Hakuna pesa. Na hiyo barabara ambayo wanakuja kufungua haiko katika budget. Haya yote ni kujaribu kudanganya wananchi. Maana yake wao wamekuwa kama yule mtu mwingine. Wamekuwa kama yule mtu mwingine. Tendawili. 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 Alikimbia uchi usiku, akashikwa na usingizi, akalala, asubuhi akaibika. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Mmeshindwa. Mnipatie mimi mji basi. Mombasa, eh? Huyo ni mchawi. Mchawi, sikia hadithi ya mchawi. Mchawi alikuwa anakwenda kukimbia usiku. Unajua mchawi hukimbia uchi, sio? Akamwambia mama, pika chakula mzuri. Mama akapika ugali. Akavua nguo yake akatoka. Akaenda nje, piti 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 piti. Amekimbia akachoka. Alipochoka akasema, ah, usiku bado ni mbichi. Wacha nikae hapa chini kidogo nipumzike, nitarudi nyumbani baadaye. Alipoketi pale akashikwa na usingizi, akalala 444. Alipoamka asubuhi amekuta kumepambauka, jua iko juu, wananchi wanatembea. Kiangalia kushoto kuna kina mama, kulia kuna wazee. Sasa ako pale hajui afanye nini. Waliomuona wakajiuliza, huyu mzee alifika hapa kimo hii namna gani? Sasa hawa ndio wanajubilii, walilala miaka 4, wameamuka, wamekuta kama kumepambauka, na wako uchi. Sasa waangalie pande hii, anasema nataka pande hii, anaona watu wanatembea, pande hii anaona watu wanatembea, anasema yeye anajenga mabarabara.